Nikasema sawa. Kwa hiyo tena nikumbuka nilikuwa nachukiwa, baada ya tena nikaanza kupendwa na walimu wote hadi mkuu wa shule.
Aliondoka huyo matron.
Yaani ninavyokuambia hapo hakukata mwezi ya kumaliza. Aliondoka, alifukuzwa vibaya kiasi kwamba aliambiwa hata ndani leo alipokuwa analala asiingie, vitu vyake atolewe nje. Yaani alifukuzwa, hakuruhusiwa hata kukanyaga tena maeneo ya bwenini. Vitu vyake matuni mwenzie aingie ndani amtolee. Alilia mbele za wanafunzi. Analia, alifukuzwa yani kwa udhalilishaji. Unaona? Lakini nikakumbuka niliambiwa ataondoka huyu. Inawezekana ndio hivi anafanya nini? Anaondoka. Alifukuzwa vibaya, matuni alilia sana, alilia, alilia, alilia. Vitu vya mwenzake akawa anamtolea, yani chini na walinzi wakiangalia hatakiwi kuingia bwenini kule chumba cha kulala. Walinzi wanasimamia, virago vyake vinabebwa vinatolewa nje, akaondoka. Kwa alifukuzwa, yani watoto wengi wanafukuzwaga kwa adabu, yeye alifukuzwa kwa kudhalilishwa kabisa. Kazi akawa hana. Sasa akabaki matoni mwingine ambaye kwa rafiki yake na yule. Kumbuka niliambiwa chochote utakachofanyia bwenini ndio taarifa. Ehe. Na nakumbuka baada ya ile tukio wakanichagua kabisa niwe kiongozi wa bweni.
Wewe.
Niwe kiongozi kabisa wa bweni. Kuna tukio moja nilifanya, ilikuwa tulikuwa kuingia bwenini lazima tuingie kusali. Tusali kwanza ndio tuingie. Sasa mimi kwenye swala la kusali, ikifika kusali mimi naingia mlango wa nyuma. Natangulia kulala.
Kila mara.
Kila mara sitaki kukaa pale nje kusali.
Ilikuwa ni wewe au ndio hivyo vitu?
Kwa kweli bado sijajijua hapo. Mimi naona ni maisha yangu. Naona kwanza naona kwa kusali tunapotezana muda, mimi nina usingizi, nimetoka pepo nimechoka, uniambia habari za kusali sikuelewi. Kwa hiyo nilikuwa naona kitendo ile dakika nazotupa sisi kusali pale nilikuwa naona ni michosho. Nilikuwa najiona yani ni maisha, nilikuwa ni maisha yangu yale. Yaani nilikuwa najiona kabisa yule ni mimi nafanya kwa akili zangu, nimeamua. Kwa muda wa kusali mimi nilikuwa naingia mlango wa nyuma natangulia kulala. Wala akimaliza kusali kiingia bweni mimi nishavuta usingizi muda mrefu, nishasinzia. Hivyo.
Kiongozi.
Na ndio kiongozi. Hivyo. Sasa siku moja wakati naingia tu nikasema ngoja nijimwagie maji nioge, Matoni akatokea. Kwa nini wenzako wanasali wewe uko ndani? Nikamwambia Matoni unajua nikasingizia usichana. Oh, mimi nilitokea ghafla itabidi tu niingie kwanza kuoga. Hakuna. Matoni aliongea kama yule Matoni alishindwa sikutamtaja jina. Ila sema yule Matoni fani kama alishindwa kukufukuzisha shule mimi nitamfukuzisha. Kumbuka niliambiwa kile nitakachoongea nipele. Yaani nilivyoona tu kila kumbe mlitaka kunifukuzisha ila mlishindwa. Mimi nikasema sawa. Asubuhi na mapema nikafikisha taarifa. Matoni kaniambia kwamba alitaka kunifukuzisha shule, yule alishindwa ila yeye hatoshindwa. Umeona? Mama akasema sawa, imeshafika. Haina shida. Mimi tena nakumbuka hapa nishasema napendwa na kila mtu. Kwa hiyo nilikuwa tena naishi kama princess shuleni. Kwa walimu, walinzi, hivyo maisha mazuri, hata kwenye sehemu kwenda kuchukua chakula, sipangi foleni, yani mimi maisha yangu tena akawa burudani. Hivyo. Ilikuwa siku ya weekend tulikuwa tunatoaga kwa ajili ya kupulizia dawa mabwenini. Yule Matoni akasema mambo ya bwenini mnapeleka ofisini. Nikachukia, nikajua hili fumbo ni la kwangu tena. Nikakasirika, nikasema kwa sababu ni weekend, Jumatatu nampelekea tena mwalimu. Kwa nini nikasema hivyo? Umeona? Kabla hata sijapeleka akaniambia hata huyu tunamtoa. Punguza pressure.
Ofisini ukaambiwa hivyo.
Siku kabla hata sijafika.
Watu wako wale.
Hata huyu tutafanya nini? Tutamtoa, wewe punguza pressure. Kama kawaida mimi nakwambia ni sauti tu ambazo zinaniambiaga, lakini kuwaona wale watu siwaoni.
Hilo uliniambia ulikuja kuwaona sijui uko mbele.
Huko mbele. Basi siku ya Jumatatu ilifika, hata sikuenda bado sijaenda ofisini, mwalimu akaniita, akaniambia Matoni bado anakusumbua. Nikamwambia yeye ananisumbua, lakini sema tu anisumbue direct, lakini kuna vitu vitu tu anakuwa anaviongeongea hivyo
Ambavyo unahisi vinakugusa wewe.
ananigusa. Mwalimu akaniambia basi usijali. Kweli ndani ya wiki moja yule Matoni nikasikia tena na yeye kazi hana.
Ukamtoa.
Wakamtoa. Akafukuzwa shule. Akahamishwa kabisa. Yule na yule akufukuza nahisi alihamishwaga.
Huyu wa pili.
Yule wa pili alihamishwa akapelekwa shule nyingine. Kwa pale akatoka. Kwa nikawa free tena. Kwa tena hapo matoni wengine hao wengine walikuwa tena sio vikwazo kwangu. Kwa hiyo ilikuwa ukileta shida wewe, nikitaka utoke unatoka. Lakini kitu cha ajabu ilikuwa kinanishangaza pale kipindi nasoma, ilikuwa kile ikifika mida ya saa 8 usiku naamka. Nilikuwa kila siku, ilikuwa hata mchana, hata kama kipindi cha kufua mimi nilikuwa sifui mchana.
Kila siku.
Yaani nikiona zangu mchana nafua naona mimi nitafua usiku. Yaani mambo yangu mimi nataka nifanye usiku.
Watu wakishalala mimi ndo naamka nafua. Hata prepo kusoma sisomi mpaka tu alale ndo niamke. Yaani mambo yangu mimi ratiba zangu ni za usiku. Mpaka watu wakanasema wewe usiku uogopaje, afu nina ujasiri wa ajabu. Yaani naweza nikatembea, yani siogopi. Kwa hiyo nilikuwa na tabia naamka usiku, kama usiku saa 8 ndo naamka natoa nguo nafua saa 8 za usiku. Yaani yangu yani ndo
Huru, unajisikia vizuri.
najisikia nina amani ya kupitiliza. Watu wamelala mimi ndo nafanya mambo yangu. Mpaka watu wakajua kabisa mimi sio mwoga. Na mpaka kuna watu wanajua wamebaki na kile mindset kwamba huyu haogopagi kitu. Kwa sababu wale niliosomaga nao walikuwa wanaga hizo situation. Wanasemaga haogopagi. Mwingine akiamka hivyo anataka umsindikize nipeleke chooni hivyo naogopa. Lakini mimi wala nitazunguka hata chooni, bwabweni nitatoka nje, nitaenda wapi. Usiku ni mapopo tu ndo nasikia analia. Lakini mimi yani siwazi chochote ambacho tofauti. Najisikia niko free kabisa. Kwa hiyo ilienda na yenyewe kama kawaida yangu nilikwambia matokeo yangu ya darasani ilikuwa ni ya kawaida. Hapo kidogo ilikuwa ya kawaida kawaida, sio mabaya sana. Lakini cha
Kuna muda alikuwa mabaya huko mbele.
kuna muda yani pale kama nikwambia ya ndani waga yanakuwaga yanacheza cheza hivi. Lakini cha kushangaza matokeo ya form 4 nikaenda Kipaji. Shule moja inaitwa Shira Girls huko Moshi. But nakashangaa. Wewe mtoto mbona unakuja kufanyaga matokeo mwishoni?
Akashtuka.
Akashtuka. Akaangalia mara mbili mbili, matokeo yalivyotoka ni mazuri, shule nilopelekwa ni nzuri. Na darasani kwetu msichana nilioenda tena ni peke yangu. Wengine wote wameenda za kawaida. Kama ilivyokuwa la saba, msichana peke yangu, na huku tena nikatoka msichana peke yangu nilioenda hiyo shule.
Wote unakuwa wewe tu.
Wote peke yangu. Wengine wote wanapelekwa zingine za kawaida kawaida.
Sasa hapo kwenye hayo maajabu ya wewe kidogo kupiga hapa ndani pasi fulani vizuri hadi ukavuka, ilikuwa ni ndio hivyo vitu vinakuna nini?
Babangu mimi alivyokuja kuniambiaga, ananiambiaga mimi na changu kwamba nilikuwa na uelewa wa haraka ila michezo mingi. Ndio kwa babangu alikuwa ananiambiaga.
Tofauti ambayo naiona mimi kwenye nani za kawaida za ndani hizi ulikuwa unani vizuri. Sasa hizo za mwisho inakuwaje? Ndio maana nauliza au vitu vilikuwa vinachangia vile?
Sijajua. Lakini jibu ninalo baadaye. Ninalo. Jibu ninalo. Nikaenda. Haya, nikaenda amini 5 na 6. Siku ya kwanza nalipoti shule nilipata rafiki yangu, naomba nimzungumzie kwa sababu pia amekuja kushiriki baadaye kwenye historia yangu, amekuja kuingia. Ni msichana ambaye siku ambayo nalipoti shule tulikuwa wote. Kwa hiyo hata kupangiwa eneo la kulala tulipangiwa eneo moja ambapo mimi nilikuwa nalala juu, yeye analala chini. Tulikuja kuwa marafiki wakubwa sana. Sana kupindukia. Kiasi kwamba likizo ikifika ananiomba. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa Mbeya, lakini ananiomba kwamba aje Dar afikie kwetu. Kwa hata Dar alikuwa akija anafikia nyumbani na wazazi wanampokea, na alikuwa anajua ni rafiki yangu mkubwa sana. Hivyo nimemtaja hivyo kwa makusudi. Tutakuja kumuona huko baadaye. Ila ngoja nirudi tena pale shuleni. Kipindi niko shule, kwa sababu shule ilikuwa ni wasichana tupu na mimi huko nilipotoka ilikuwa ni mchanganyiko kidogo, mazingira yalikuwa kuyaadapt yalikuwa ni magumu. Lakini nilikuwa na tabia moja ya kukaa peke yangu.
Huku ulikoenda kwanza huko advance
Hiyo tabia tena ikazuka. Na hiyo tabia ninayo mpaka leo.
mpaka leo.
Mpaka leo nilikuwa nayo, yani niseme ninayo, yani mpaka kwa sababu hata tatizo langu lilikuja kusolviwa sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa kipindi chote cha form 5 nilikuwa mimi nikiingia darasani, nikirudi ndani ni kulala. Kulala, siongee na mtu, sina rafiki. Sina mazoea na wanafunzi wenzangu. Nilikuwa naona ni bora nikae mwenyewe kuliko kukaa na watu wengine. Pindi nilisoma ndani ya miezi 6, baadaye ndo nikaanza kuzoea zoea watu. Nilipata rafiki wengine, achana yule niliohamia naye shule, yule alikuwa nimekuja naye lakini alikuwa tusomi kombi moja. Kwa hiyo ilikuwa ni rafiki lakini ambaye hatusomi darasa moja. Lakini tulikuwa muda kusalimiana tunasalimiana hivyo. Zilivaga tu lakini sio la kufatana fatana. Sasa kuna msichana mmoja nilikuwa na tulitokea kuelewana mpaka ikafikia hatua tunaanza kushare vitu. I mean kwenye sana sana sijui maisha shule ni maisha ya chakula labda vyombo hivyo. Sasa kuna siku moja niko zangu darasani akanifuata akaniambia sahani yetu fulani haionekani. Lakini kuna msichana fulani kahamia, huyo msichana ndo nimemkuta naye, lakini kipindi namwambia turudishie amekuwa mkali. Aliposema hivyo nikajikuta kitu yani Jazba. Yaani nilikuwa nikipanda hivyo. Nikamfuata yule msichana, nikamwambia hii sahani ni ya kwetu. Ila kwa sababu unajua maisha shule siku ya awali, nikamwambia najua ni siku ya awali hutokubali kunipa. Ila naomba ukale utakapomaliza kula.
Kwa siku ya awali.
Sio maisha ya shule siku ya awali hivyo. Nikamwambia kale, ukimaliza kula nirudishie. Yule msichana akaanza kunitolea maneno machafu. Ni ya kwako sijui. Nikamwambia jina limeandikwa ni ya kwangu. Sasa bado unanikatalia, unasema sio ya kwangu hata kama sijaitoa kwako. Yule msichana shoti akaanza kuongea. Kumbe mimi sio mgomvi, ila ukinichokoza ndo tatizo. Yule msichana alianza kunitukana matusi kabisa yenyewe. Sasa siwezi kuyatamka, lakini yenyewe kabisa yale anaanza kunishushia. Wakati mimi nilikuwa nishampa mgongo nimuache niondoke natoka, maana kwa darasa moja nimefuata darasa lingine, kwa natoka mlangoni nirudi darasani kwangu. Nafika mlangoni huku nyuma nasikia narushiwa vitu vinanisindikiza. Kama kawaida. Macho tu yalibadilika. Nilishikwa na hasira, msichana nilifaa tu kumnyanyua juu. Nilimkaba mpaka macho yakatoka, wanafunzi wote wakapiga kelele, unaua, unaua. Nilimshika, afu gani ile kama ile hali ikija, sitaki msaada mpaka nijishushe mwenyewe. Kwa hiyo nilishika watu wanajua kunitoa, kumbuka pale ni wasichana, kwa sababu mpaka waje wanaume hivi ndio waje wanitoe hivyo. Sasa pale kumbuka ni wasichana wote wa rika langu, walikuwa hawaniwezi kunitoa. Wana mpaka wengine wanataka kulia, unaua, unaua, muache. Yule msichana nilimkaba, nilimpandisha juu. Baadaye nikamwangalia usoni kama fahamu zinarudi hivi, nikamwachilia haraka. Alafu nikajiangalia, nikamwacha, nikaondoka.
Wakati umempandisha juu, sikuoni ukiwa mrefu sana.
Nilikuwa mdogo tu.
Yaani ulikuwa mtu unamweka hivi, unamwangalia hivi au kutani.
Nilimning'iniza ukutani. Ilikuwa iko. Wakati hadi macho. Na ile tukio nimesahau kukuambia, nishakumfanyia gari mdogo wangu anayenifuata. Alikuwa amenikera naye nishaku hivyo. Yaani mara nyingi kwa nakimbiliaga shingoni, sikuwa sijui kwa nini. Lakini kwa mtu akinikera nakimbilia hapa. Kwa ile kitendo nilivyofanya vile nikamwachia haraka nikaondoka, lakini msichana hadi aliumwa. Aliumwa kabisa. Kesi hiyo ikaendaga ofisini, ikawa tena tatizo, kesi nyingine. Kama kawaida nimeomba kila shule lazima nitie saini. Kwa hiyo ikawa kesi. Kesi kubwa, mwalimu tena anataka kunirudisha nyumbani. Kesi kubwa. Sasa ikawa inazuka nyingine, mwalimu akawa ananiambia nina macho makali kama simba, tabia yangu. Yaani mwalimu huyo ni mkuu wa shule. Alikuwa hanipendi kuanzia walimu, wanafunzi hadi walinzi wanajua kabisa mimi ni mkuu wa shule, hanipendi. Alikuwa anang'ang'aniza, nilikuwa hata saa ingine nimelala bwenini hivi, anasema niitieni huyo binti. Aniite tu aniseme, aniseme, alizike. Naachana naye tena, narudi. Yaani ilikuwa siku nikae bila kuitwa na mkuu wa shule haiendi. Yaani saa ingine hata usingizi ndio unaanza kuja, nimeshakurupushwa hata kama jioni vipindi vimeisha. Ataniita, hatanisema, hatanisema. Sasa uzuri mimi kwa akinisema natabasamu. Yeye anaongea, mimi namwangalia namtabasamu. Kwa hiyo kitendo cha kutabasamu ndio nilikuwa namtia hasira. Mimi naongea, yeye kwa anategemea vile anavyoongea niwe nalia. Sasa kila akiniita sijai kumlilia hata siku moja. Kwa hiyo akaniambia mimi ni jeuri, ni mtukutu, sina uoga, sina nini.
Akanazidi kukuchukia.
Anazidi kunichukia. Ilifika kipindi akakata kauli. Nakumbuka usiku aliniita akaniambia naomba namba za babako. Uzuri babangu kwamba kila ninalokifanya lazima nimwambie mzee wangu. Kwa babangu ile situation yote alikuwa anaijua kwamba mimi naitwa kila siku ofisini, nasemwa, nikirudi namwambia leo nimesemwa hiki hiki na hiki na hiki, baba anamuelezea. Kwa hiyo aliniita siku akaniambia namba za mzazi wako, nikampa, akaniambia sasa nimeamua kukurudisha nyumbani.
Adhabu kakufukuza.
Aliniambia ananifukuza kabisa. Sio adhabu. Yaani ananifukuza nisiendelee kusoma. Wakati anaongea hivyo kuna mwalimu mmoja alitokea ambaye ni mama mlezi. Nakumbuka mama alikuwa ni mlokole yule mama. Ni upande wa mwalimu wa mkuu wa shule, yani ni Bennett sana na mkuu wa shule. Mwalimu akamwambiaje, huyu hana haja ya kumfukuza. Mwalimu naomba unidili na. Kumbe alikuwa anaongea hivyo kama kujitetea. Huyu ukimfukuza mwalimu huyu hatabadilika. Huyu bwana namjua vizuri, niachie hii kesi nidili naye. Mkuu akambebeza mkuu wa shule. Kuonekana kwamba yuko upande wa mkuu wa shule, lakini mkuu wa shule akimkabidhi, mimi nitabadilika mpaka atashangaa. Kwa mkuu wa shule akabadilisha ile kauli. Akasema nikuachie, akamwambia yeye huyu niachie mimi.
Anakuweza.
Ananiweza.
Basi kweli mkuu wa shule baadaye akailisha, maana kwa shachukua zile namba ampigie simu babangu amtaarifu aje anifuate. Kwa hiyo hakuwapigia tena simu. Baadaye yule mama akaniambia nifuate. Yule mama alonichukua pale ofisini sasa. Kuna wanafunzi wengine walikuwa wamepewa adhabu zao makosa yao mengine. Kuna bwana mmoja ambaye alisafisha, mama akaniambia, "Je, adhabu yako nakupa kawasimamia wale wenye adhabu."
Hiyo ndo adhabu.
Hiyo ndo adhabu. Nikasema mama wananitania. Yaani mimi nina adhabu tena niwasimamie wenye adhabu. Akaniambia, "Yaani wewe uhakikishe wale wanasafisha mule ndani kuna ng'aa, pasipo ng'aa utadeki wewe. Kwa hiyo kahakikishe unawasimamia." Na wakati kuna viongozi ambao watakao wafanye hiyo kazi ya kusimamia wapo.
Wapo.
Nikamwambia mwalimu, kwa nini mimi? Akaniambia mimi ndo nimekupa adhabu hiyo, kawasimamie wale. Kweli nikaenda. Kwa mimi nikaenda pale kazi yangu kuzunguka tu, hapa hujadeki vizuri, hapa hujafanya hivi, hapa hujafanya nini. Mpaka ile adhabu ikaisha. Baadaye nikarudisha funguo, nikamwambia hii hapa. Wamefanya usafi vizuri, akaenda kuangalia, kalizika. Akaniambia sasa adhabu yako imeisha. Kuwa mtoto mzuri. Nikamwambia mbona hii adhabu jinsi alivyoongea kule na adhabu alonipa mbona ni nyepesi mno. Hawa wananivutia pumzi. Baadaye yule mama aliniita, namkumbuka, aliniita akaniambia wewe ni mtoto wa ngapi kwenu? Nikamwambia wa kwanza. Akaniambiaga waga unasali? Nikamwambiaga nasali. Tena mimi hadi kiongozi wa dini kwenye zebu langu. Nilikuwa kiongozi kabisa wa dini. Akaniambia kwa kiongozi sio tatizo. Unaweza kuwa kiongozi wa dini lakini usali. Nikamwambia ninasali. Akaniambia kwa jinsi ninavyokuona wewe una vita vikubwa sana. Sana. Yule mama aliniambia, lakini bado ananiambia simuelewi. Mimi naona tu anaongea. Kwa kweli kwa ule ufahamu wa kumuelewa vitu sina. Kwa hiyo bado alikuwa anaongea naona tu ananipigisha tu story, namsikiza tu. Ananiambia una vita vikubwa sana. Sali sana. Na hivyo umeniambia ni mtoto wa kwanza kwenu. Kuna kitu kinakufuatilia. Hicho kitu bila kusali huwezi ukapambana nacho. Nilimsikiliza tu. Na nakumbuka maneno yake baada sasa hivi baada ya kujitambua, lakini kipindi kile naona tu maana tunaongea tu. Kwa hiyo sikumfuatilia. Kweli nikarudi likizo, wakati narudi likizo matokeo ya moko, nilikuwa nakumbuka ndo tumeingia form 6 tumefanya mtihani wa moko, matokeo yakaja wonders. Mwalimu akasema katika wanafunzi walionifurahisha kuna mwanafunzi mmoja nilikuwa namuona mtukutu hapa shuleni, lakini katoa matokeo ya ajabu, nataka nimpe zawadi.
Yule alikuwa anataka kufukuza.
Yule anataka kunifukuza. Anaita mwanafunzi sijaja, nimevuta. Likizo shule ishafunguliwa bado sijaripoti shuleni. Kavuta, msichana jamani ana matatizo gani? Lakini akasema akija mwambie anitafuta. Watu wengine wakanipigia simu, mwalimu mkuu wa shule anataka kukupe zawadi, kitu ambacho wanafunzi wote walikuwa shocked. Wanajua sio mwalimu anipendi, hadi walimu wanajua anipendi. Anataka kukupe zawadi, kwa nipoa taarifa nyingi sana. Rudi haraka, mkuu wa shule sasa hivi amebadilika, anakupenda, anataka kukupe zawadi. Hadi nikamwambia mama, mkuu wa shule sasa hivi ananipenda. Nimesikia kwa anataka kunipa zawadi. Kwa nini? Matokeo. Labda itegemea sababu ya utundu wangu, labda matokeo yatakuja na zero. Labda. Hivyo. Kwa hiyo wakati narudi shule hata ile hamu ya kumtafuta sikutaka kumtafuta, ila alinitafuta tena yeye. Siku alinitafuta akaniambia umerudi, mbona umerudi hujaniambia kama umerudi? Anaongea kwa upole yule mama. Nikasema nirudi eh. Kwa nini umerudi ripoti? Unaweza kukuambia? Nikamwambia hakuniambia. Nilikuwa na zawadi yako. Umebadilika. Yule mama alianza kunipenda. Usome mwanangu, uwe mtoto mzuri, si nini. Alikuwa ananipenda wewe, hata kama mwalimu anataka kunipa adhabu mbele yake atanitetea. Upendo wa ajabu. Sikuelewa. Lakini nikasema mpaka nikapiga simu nyumbani. Mama, siku hizi mwalimu ananipenda sana. Mama akaniambia baba, Mungu kakuona mwanangu, maana sijui kufanya chochote cha ajabu sana hivyo. Lakini shida tena kwenye kusoma. Kusoma mimi swala la kusoma ilikuwa kwangu mtihani. Kuchukua daftari kusoma. Kifika prep kwanza nikiona hata umeconcentrate sana kusoma lazima taa. Yaani nilikuwa na ule utundu fulani hivi, yani okelokelo tu hivyo. Kwa hata nikiona watu wanasoma na wazimia taa, nataka tupige kelele, tusisome wote hivyo. Na nakumbuka kwa tunakaribia kufanya mtihani wa taifa. Kwa watu wanasoma mimi nimelala prepo. Nimelala nakumbuka sasa nimeinuka hivi. Kuna mtu amenifuata, nimekaa naye. Nakumbuka ni mwanafunzi mwenzangu, lakini mpaka leo sijawahi kumpata. Maana nishawahi kuuza hadi kwenye magrupu sijawahi kumpata. Lakini alinifuata akaniambia matokeo yangu. Nimekaa naye pepo hivi. Kanifuata akasogeza kiti kakaa na mimi.
Kabla mjafanya mtihani.
Kabla tujafanya mtihani. Akaniambia utafanya mtihani, matokeo yako utapata grade fulani, point fulani. Baba yako na mama yako watafurahi sana, watakufanyia sherehe ya kukupongeza kwa matokeo yako form 6. Nikamuuliza wewe umejuaje?
Akanambia nimeota. Akatumia slogan kama ninayofanyaga mimi ile ya kuota. Akanambia nimeota. Nikamwambia naona unaota kama mimi. Akanambia yeye nimeota. Nikamwambia asante, nikarudi kulala. Kwa pepo na usingizi mzito naongea naye nikarudi kulala. Baadaye naamka napata fahamu simuoni yule mtu. Nikauliza darasani, kuna mtu alikuja kukaa na mimi hapa? Nani? Hamna. Nikamwambia jamani, yule alikuwa amesogeza kiti chake hapa amekaa na mimi hapa, nataka niongee naye. Alikuwa ni nani? Maana nilikuwa na wenge. Hakuna anayejitokeza. Kila mtu so mimi, so mimi. Kwa muda mmoja kana mwisho anaitwa John, nikamwambia ni wewe? Mbona kama alikuwa na mwili kama wa kwako hivi? Akasema hapana, mimi sijasogea hapo. Nikasema sasa nilikuwa naongea na nani? Nikasema labda yule kwa anataka mtu akupigia naye story alikosa. Ndo akili yangu inaniambia hivyo. Kwa hiyo nikaenda zangu kulala, siku zikaendelea. Sikukumbuka tena hilo tukio. Matokeo yalivyotoka kama nilivyoambiwa.
Vile vile.
Vile vile. Na babangu alipanga kunifanyia sherehe kama ilivyotamkwa. Sasa hapo kwanza kabla matokeo. Matokeo yameshatoka, babangu alipanga kunifanyia sherehe kabisa hadi vikao vimeshaanza kufanyika kama vikao vya harusi, kumbe vikao vya kumfanyia mtu sherehe kafaulu. Pointi grade zile zile. Nikakumbuka kuna mtu alisha kuniambiaga hivyo. Ni nani? Nimwambie asante. Nimtafute. Kwa kweli nilimtafuta mpaka leo natafutaga sijawahi kumpata. Na nishauliza karibu darasa zima, hakuna aliyejitokeza. Nikasema sasa ni nani? Ni malaika au ni nani? Lakini sijawahi kumkamata mpaka leo. Lile tukio sasa baada ya hapo sasa kufaulu kwenda chuo. Hapo tena majanga mengine yakaanza.
Yapi?
Kwamba walikuwa wananiambia sitakiwi tena kuendelea kusoma.
Uishie hapo.
Ishie hapo, imetosha. Umeona? Shangaa nimefaulu vizuri. Nilikuwa niende chuo. Hiyo ilikuwa 2016. Chuo ni chumba nimepata ilikuwa ni Mzumbe, Morogoro. Nataka nikasome pale. Lakini wananiambia imetosha.
Wanakupaje hiyo taarifa kuwa imetosha?
Yaani nakuwa wananiambia kabisa kama hivi nakwambia nikikaa hivi kwa mtu ataniambia wewe sasa hivi imetosha, hutakiwi tena kuendelea kusoma. Ehe, na afu hata mimi mwenyewe ile mood nakuta inaanza kukataa.
Inapotea ya kusoma.
Yeah, sitaki tena kusoma. Nakumbuka nilienda tu chuo vizuri, mwaka wa kwanza, semester ya kwanza nimesoma, lakini nilikuwa nikikaa na wenzangu hata kudiscuss naambia kabisa jamani mimi sipendi kusoma. Wanacheka. Hivyo una akili, wanajua utani, lakini naongea nimemaanisha hadi nataka kulia. Sitaki mimi kusoma, sitaki. Wakinipa kazi ya group naambia fanyeni wenyewe. Mimi nimesema sipendi kusoma. Mkijisikia kuandika jina langu andikeni, msipojisikia acheni. Mimi sitaki kusoma. Utakuta naingia darasani na nini, nimelala bwenini muda kipindi naamini hostel, muda kipindi unafika naambia mwalimu fulani anaingia darasani, naambia nisainie, maana mzungu ana tabia kusaini kuingia kwenye kipindi kwa saini. Naambia mtu nisainie, mimi siwezi kuingia darasani, sitaki kusoma. Watu wakija kuongea na mimi story mbili tatu naingizia neno langu, jamani mimi sipendi shule. Watu wananiambia umekuaje? Mbona kila siku naambia upendi shule? Naambia mimi sipendi shule jamani. Mimi natamani leo kesho niache chuo. Sitaki. Sitaki kusoma. Umeona? Hiyo hali mwenyewe kwa sababu kwa nini nakuwa hivi? Kwa sababu najua nimeshafika chuo, najua na sasa nimeshamaliza elimu yote. Nilikuwa najiona kabisa ile kuridhika. Maana kukuta nimepita pita mitego mitego nimevuka. Sasa huku tena najiona sasa nikajiona labda ni hali ile ya kuigo, unajua. Pia narudi nyumbani wakaniambia kabisa ukiendelea kusoma tunamnyima babako hela.
Hao watu.
Hao watu wananiambia ukiendelea babako tunamnyima hela. Tuna utasoma wapi?
Lakini mpaka hatua hiyo ulikuwa tayari nawe ushaanza kuamini kila unachokiongea kinatokea, unaamini kitatokea.
Yaani mimi najua tu ni nafsi, nimeshazaliwaga hivyo. Mimi najua mimi ni mtu wa hivyo. Sasa mimi ndo nimeanza maisha yangu. Mimi nina nguvu za ziada, lakini nguvu za ziada hizo najua ni za kawaida ambayo sio kila mtu anakuwa nazo.
Na kila wakisema unaamini kitatokea.
Kinatokea.
Walivyokupa hiyo taarifa, ulimtaarifu baba?
Sikumtaarifu. Waliponitaarifu kwanza nikasema sikumtaarifu. Kwa sababu kwanza nilikuwa kwanza sikuamini kama anaweza kunyoa, wanamnyimaje babangu hela. Hiyo kwanza nilikuwa najiuliza how, kivipi yani wanamnyimaje?
Itatokeaje yani?
Aje. Kwa hiyo ni kitu naona hivyo. Kwa sababu babangu ni mtu kwa kufanya biashara na kweli ile zilikuwa zimechanganya. Kwa hiyo nasema wanamnyimaje? Hivyo. Kipindi niko tumerudi likizo, Mzumbe na likizo ndefu. Nilikuwa ni kipindi cha staggered. Kwa hiyo babangu alinitafutia Sehemu ya kujiwekeza, nakumbuka nimeenda kufanya kazi NSSF kama field, lakini kwa sio field, ilikuwa ni temporary kwa sababu ya likizo, ilikuwa ni likizo ya miezi 7. Kwa hiyo ni ndefu sana. Kwa hiyo akanitafutia pale kwa ajili ya kwenda kwa nisikae nyumbani idle. Lakini sasa nilikuwa tabia ya kusensi vitu. Hiyo nayo nilikuwa nayo lakini pasipo kujua. Sekondari ile ambayo ni mwalimu ambaye nimempiga ngumi. Kuna mwanafunzi mmoja nilimwangalia nikamwambia, wewe usiku utaumwa, wewe unaonekana. Nilimwambia hivyo. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia nakuona tu. Usiku wewe utakuja kuumwa. Yule msichana usiku aliumwa sana. Alizidiwa kama pumu ilipanda. Watu wakanifuata, maana ni sikuongea tu kwa wawili, tulikuwa wengi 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 hivi. Wakanifuata wakaniambia, wewe ulijuaje usiku ataumwa? Nikacheka. Nikamwambia mimi mwenyewe nililopoka tu. Sijui hata ilikuwaje, nimejikuta tunafanya nini?
Ongea.
Wakaniambia wewe mbona wewe wenzako umemwambia anaumwa, ona sasa ameumwa kweli, itakuwaje? Nikasema mimi sijui. Lakini nikasema kwa sababu nimetamkia anaumwa, basi mimi nasema kesho amke mzima. Kama mimi ndo nimemtamkia akaumwa, basi narudisha haya maneno yangu, kesho amke mzima. Ule msichana kweli aliamka mzima. Aliamka mzima kabisa na darasani akaingia. Umeona? Watu wakasema wewe ilikuwaje? Nikasema mimi saa nyingine naongekewa tu. Kama mimi sababu nimetamka ndio hivyo hivyo. Lakini hawakuwekea maanani sana, hata mwenyewe nikakushtuka sana. Nikasema mdomo wangu huu ni ufunge. Maana naanza kuongea kitu katokea hapa. Nikaja nikaambiwa tena ni mimi. Hivyo. Tukio lingine ambalo nimejaribu kuliruka, kuna siku moja maji yalikatikaga shuleni. Nilikuwa nibaki yalikatika kabisa, yani Morogoro nzima, Morogoro mjini maji yalikuwa hamna. Hadi kule Mbozi kwenda kuchukua maji mjini yanarudi makavu, hamna maji. Kwa kuna kisima kimoja shule kule kajaribu kuchimba lakini bado hakijaisha. Kwa hiyo wakajaribu kuvuta maji kwa nguvu na presha umeme. Wakasema kila mwanafunzi aje na ndoo yake, mpewe hata maji nusu ndoo ili msimuoge. Mimi nilikuwa na maji kwenye ndoo kidogo tu, yale maji yalimwagika. Yaani ndio nikasema nikiamka nitaswaki hivyo, afu nikashangaa nimeyapiga teke yamemwagika.
Kumwagika.
Yamemwagika. Ah, ile siku nilikasirika sana. Nikasema sasa maji yangu ndo haya haya sijui. Nilichukia. Yaani nilichukia kweli. Alafu baadaye ndo nasikia tu anaita maji maji maji. Mwingine akasema nenda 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 kachukue maji.
Sauti au kuna mtu kasema?
Yaani nasikia kabisa mtu ananiambia nenda kachukue maji.
Wali zile sauti zako zile.
Kachukue maji. Nikasema nichukue wapi? Wenzako nje wanagana. Na nilikuwa sijui kama nje watu wameshaanza kuweka foleni za ndoo. Nikatoka kuweka kuta watu wameweka foleni na ndoo. Foleni ilikuwa kubwa shule nzima kumbuka. Niliweka ndoo ya maji kwa ajili ya kusubiria foleni. Ndoo yangu mimi ilivyojazwa ya mwisho, wa nyuma yangu hakupata maji, maji yalikatika tena. Ndoo yangu mimi ndio ilikuwa ya mwisho kupewa maji. Yaani mimi na inaniambia weka maji. Yaani akasema maji yanatoka lakini yale wewe ukishapata maji, maji yanakatika.
Katika.
Kwa why? Kweli mimi nikaweka foleni, watu wengine wakawa nyuma yangu, foleni kubwa tu. Na mimi hata mimi nilikuwa sio wa mbele, nilikuwa kama katikati hivi. Ndoo za mbele yangu zikajaziwa, ya kwangu ile inaikuwa tu inamaliziwa. Tin tin. Maji yakakata. Kwa kuanzia nyuma yangu na kuendelea wote maji wakakosa. Nikasema huyu nani aliniambia nije nichukue maji? Alijuaje kwamba mimi nikija maji yatakatika? Sikujua sasa kama ni target, sikujua. Lakini nikasema, yani maisha yangu yalikuwa kama yani navushwa vushwa tu, yani sehemu ambayo nahisi kwangu kuna ugumu, yani navukishwa vukishwa tu hivyo na survive kwa namna moja ama nyingine. Sasa narudi kule. Kipindi sasa nilikwambia nimeshaanza kufanya kazi ya NSSF. Kuna sehemu moja babangu alikuwa anapenda, alikuwa nikipitaga, waga kitoka kazini kama sehemu kama grocery bar hivi. Anapenda pale anakunywa. Kipindi kile babangu alikuwa ameshaacha, alikuwa ni mlevi kidogo, alikuwa ashaacha. Kwa hiyo pale anakunywa maji soda. Kwa na mimi napenda kupita pale kwa sababu najua natoka na chochote kitu. Nikitoka tu kazini napita njia ile kusini, najua bado nitamkuta pale. Naenda. Lakini nimekaa pale, wakaniambia yule mwanamke anayekaa pale, naomba niliongee, ni personal issues, lakini naomba tu niliongee sababu pia nina mchango. Anatoka na babako. Umeelewa? Sasa nikawa ni sana kwa sababu nishaambiwa vile, nikipita kwa baba pale ninachukia na nuna. Baba ananiambia shida nini, nakasirika, nikimwangalia mwanamke namwangalia kwa hasira. We nini? Baba akiona vile ananibembeleza, chukua hela hiyo. Kunywa soda. Nini nini? Shida ni nini sisemi. Sishaambiwa. Kwa hiyo nikirudi nyumbani nimechukia kumwambia mama siwezi, kufanya chochote siwezi. Siku zikaenda, mimi nimekaa hapa, sina wa kumwambia. Baba siwezi kumface kumwambia kwa sababu sio adabu. Mama naye siwezi kumwambia ataleta ugomvi. Kwa Kwa hiyo nimebaki nalo moyoni. Kila siku nikitoka kazini napitia pale, lakini mwanamke sikumsalimia, sitaki kumsalimia. Baki niambia nipe hela, nataka kunywa soda sehemu nyingine. Sitaki kunywa soda pale. Naondoka. Kila siku sitaki kunywa pale soda, naondoka. Sitaki hivyo, naenda. Siku moja nikamkuta mamangu analia chumbani. Nikamwambia mama unalia nini? Kumbe mama ile jambo naye alikuwa analijua, ila sababu kama mama alikuwa amelivumbia. Kumbe mwanamke ishafikia hatua hadi sasa kumtukana mama. Mama hajataja niambia analia nini. Nikamwambia mama kuna mtu akutukana. Akaambia umejuaje? Nikamwambia mwanamke. Umegundua baba na mwanamke akutukana? Akaniambia umejuaje? Nikamwambia nimekuona tu unalia nimegundua. Akaniambia ulikuwa unajua hili jambo? Nikamwambia nilikuwa nalijua. Kwa nini kusema?
Kuuliza.
Kwa nini kusema? Nikamwambia mimi sijasema kwa sababu nilijua hata mwenyewe unajua. Akaniambia yani ananitukana. Sio mamangu tena. Sasa kashaona sijua mzazi ile uchungu ashaona tukishapata tena mtu wa kumwambia. Kwa akafunguka zaidi, akaanza kulia tena kwa nguvu. Wewe na message anazonitumia, sijui. Nikasema see, kumbe mtu kaniambia ukweli. Kumbe nilikuwa natukana babangu. Maana aliniambia nilikuwa inaniuma lakini sina uthibitisho. Kitendo cha kujua kwa mama sikujua nimejuaje haraka haraka, lakini mwangalia tu hivi nikamgundua. Lakini sikushtuka, kwa nini nimejuaje? Mimi naona ni kawaida tu. Naoga naamini nina nguvu za ajabu za kujua jua tu vitu. Kwa kitendo cha kuona vile sikuongea, nikatulia. Jioni yake nikaona baba amekaa anashika simu. Langu na nafsi ananiambia baba yako anachati sana, mbona anavyochati vile? Anachati na yule mwanamke. Anachati na yule mwanamke. Nikamwambia baba unanikosea. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia unanikosea. Akaniuliza kwa nini? Sasa nashindwa kumwambia kivipi. Nikamwambia na ataona. Nikamwambia yule mwanamke, nikamwambia tu ataona. Akasema ataona nani? Nikamwambia subiri. Sikumwambia shida ni baba, akashangaa. Akaweka simu pembeni. Nakosea wapi? Ataona nini? Nani ataona? Nikakasirika nikaka zangu chumbani na hasira. Akasema yule mwanamke yule kwanza anasababishaje mamangu analia? Kanikosea.
Wewe huyo.
Kwa nini anasababisha mamangu anatoa chozi? Mamangu analia kwa ajili yake. Nikavaa viatu safari nikafunga hiyo hiyo usiku.
Siku nyingine au siku hiyo hiyo?
Nikamfuata. Nikamwambia unanijua? Akaniambia na dukani kwake pale anaposi.
Ulikuta wapi?
Nikamwambia mwanamke alikuwa anauza soda sijui nini, na pale baba ndo anapenda kukaa. Na ile sehemu ilikuwa ndo sehemu iliyofanya mimi kikao changu cha harusi. Nadhani walikutana kipindi ambacho mimi nafanywa kikao mpaka cha harusi cha sherehe ya kumaliza form 6. Kwa hiyo nahisi ile eneo baba ndo alianza mazoea ya ile eneo. Kwa hiyo msichana nilimfuata. Kumfuata nikamwambia unanijua? Akaniambia nakujua. Nikamwambia hata usiponijua, mimi nafanana yule mwanamume unayempenda. Nilimwambia hivyo. Nafanana naye kweli. Kwa hata nisipojitambulisha utakuwa ushanijua. Akacheka. Nikamwambia unacheka. Nikamfuata mule mule ndani. Ile mkaba nikaanza kumpiga. Nikaanza kushikana naye kama vile nilikuwa na kama kawaida shingoni. Nilimshikilia kiasi kwamba mpaka damu zinachuruzika kwenye shingo. Mimi simwachilii. Wewe unasababisha mama yangu analia. Wewe nakuua leo humu ndani. Ni mdada nikanizidi lika, hata mwili ukiangalia ni mkubwa kidogo kuliko mimi, japokuwa sio sana anaonekana. Watu walikuja, nakumbuka walikuja vijana watatu. Kuja kuni. Sasa yeye akanang'ang'aniza anifungie dukani ili kesi iwe. Nikamwambia wewe nimesoma mimi najua sheria, unifungie dukani kesi iwe kwangu. Nikamgeuza yeye. Nikamrudisha. Yaani nilikuwa naogopa kaka kashangaa huyu binti. Yaani mimi ndo nilikuwa dukani, yeye yuko kwa nje. Lakini nikamgeuza. Nikamuingiza dukani. Alafu mimi nikatoka kwa nje. Wale wakanishikilia, wakamfungia sasa yeye ndani.